Wanachama wa MRT SACCOS tuendelee kuzingatia zile kanuni tatu za ukopaji: mweke akiba mara kwa mara, mkope kwa busara na mlipe kwa wakati.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, MRT SACCOS inapokea fedha za makato ya walimu kupitia kwa mwajiri mkurugenzi wa Moshi DC. Sisi tumeshindwa kujiunga na makubaliano ya hazina ya tozo ya 2% kwa sababu ni wastani wa fedha za Kitanzania shilingi milioni 7 hadi milioni 8 kwa mwezi. Kwa mwaka ni kuanzia milioni 84 hadi milioni 100, ambayo ni gharama zaidi ya mara tano ya kodi inayolipwa TRA. Hii ni kausha nyingine ya damu kwenye SACCOS. Hivyo tunaomba msaada wako wa kutatua tozo hizi kwenye SACCOS na vile vile SACCOS zipate huduma kupitia hazina kwa tozo ndogo au kwa tozo ya 0%. Walimu wakopaji kutumia dhamana za ATM kadi za walimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kuwa na sheria ya huduma ndogo za kifedha namba 10 ya 2018, bado kuna utapeli unaofanywa na baadhi ya taasisi zisizo rasmi kwa kutoa huduma za fedha mtaani na kuwakopesha walimu au wananchi na kudiriki kuacha ATM kadi na namba za siri kwenye taasisi hizo ili mwisho wa mwezi waweze kuchukua fedha za marejesho kwenye ATM kwa niaba ya mwalimu. Naomba vyombo husika kufuatiliwa juu ya tatizo hili, kwa sababu saa nyingine walimu hulipwa fedha nyingine kama mafao, wanaweza wakarubuniwa na wakatapeliwa. Kuna baadhi ya walimu wanakopa mikopo kwa makubaliano ya kurejesha kutumia njia ya Standing Instruction banking, lakini wamekuwa wakitumia njia za pembeni kuzuia makato haya kama vile kuchukua salary advance au kuhamisha fedha benki kabla hajakatwa fedha hizo. Mikakati ya ufuatiliaji majina yao yameshabainishwa, yatawasilishwa kwa mwanasheria wa chama, mkurugenzi, afisa utumishi na kuchukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa mikataba.
Sikitishwa kidogo na wale walimu 300 ambao wamegota, na sasa tunataka kwenda kwenye hatua sio nzuri sana. Niwaombe wale walimu wote wenye shida hiyo wawasiliane na katibu wa wilaya kabla ya hatua nyingine zinazotakiwa kufuatwa na SACCOS. SACCOS itafuata hatua zake, lakini sisi tusingependa mfike huko.
Dr. Kimei yuko kwenye kamati ya budget, mimi niko kwenye kamati inayosimamia ushirika. Kwa hiyo hiyo tozo ya 2% tumeshaweka mgongoni, tunakwenda kupiga kelele kubwa. Walimu ni watu makini sana. Zingatieni katiba ya chama chenu ili hii SACCO siendelee.
Ni wasihi wale ambao wamekopa lakini wanaacha kurejesha, hatimaye SACCOS inataka kuchukua jukumu, waache utaratibu na warejeshe fedha zao, fedha za mikopo ambazo wamekopa, ili wasije wakapata madhara kulingana na sheria ambazo zitafanywa au zitachukuliwa na MRT SACCOS.
Na leo tunaongelea habari ya SACCOS inayomiliki zaidi ya bilioni 15, haijawahi kutokea. Niwaombe sana kwamba mmejitahidi kutoka shilingi milioni 1,800,000 leo mnamiliki bilioni 15, hazikutokea kwa bahati mbaya. Moja, umekuweko uaminifu wa kutosha. Niendelee kuwaomba wale ambao wanakopa warejeshe kwa wakati, ili na wale wengine wanaohitaji kukopa wakopeshwe, na kwa utaratibu huu wa kurejesha ndiko namna pekee ya kuendelea kuimarisha mtaji wao. Nachosema, uaminifu pekee ndio ambao unaleta mafanikio katika juhudi zetu.
Baadhi ya vyama vya ushirika nchini vimekuwa na migogoro mingi inayosababisha chama kushindwa kutoa huduma kwa wanachama wake kutokana na ukosefu wa uaminifu katika kusimamia mtaji wa chama. Lakini kwenye chama chetu cha MRT hali ni tofauti. Ni wasii uongozi wa bodi na watendaji muendelee kuwa na udhibiti imara wa mtaji na kutoa huduma bora kwa wanachama na kwa wakati. Niwasihi sana walimu kuwa makini na kufanya maamuzi ya busara wakati wa kukopa. Msikope bila kuwa na mpango madhubuti Kwa kuwa tu mwalimu ana mshahara. Tumieni sana SACCOS yenu mlioijenga kwa miaka 25 bila kuyumbishwa na taasisi nyingine za fedha zenye masharti yasiyo rafiki. Pia wakati mwingine walimu wanarubuniwa na wakopeshaji wa taasisi binafsi zenye masharti magumu na riba kubwa, na hata wakati mwingine kulazimika kuacha ATM kadi zao na namba za siri kwa wakopeshaji ili kupata mikopo, na kila mwisho wa mwezi wakopeshaji huenda kwenye ATM na kuchukua fedha hizo. Kitendo hiki ni kinyume na taratibu za kifedha. Nitamwomba mkurugenzi na mwakilishi wake yuko hapa na afisa elimu, maafisa elimu kufuatilia walimu wote walioacha kadi zao za ATM kwa wakopeshaji, kwani huwakosesha amani na kushindwa kutulia na kutekeleza majukumu yao ipasavyo katika vituo vya kazi.